Babu Ngosha, yeye ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, kindakindaki
Kwa hapo ulipo una raha zote.
zote, yani nimefurahi sana, hata daladala niliyopanda nimewakera wananchi.
Mwambie anyoshe Kiswahili basi.
Ulikuwa unawakeraje?
Niko nawaambia jamani,
Aliyopanda nyosha Kiswahili sisi wote tukuelewe.
niliwaambia
Aliyopanda
ile pira mlilokutana nalo
mpira sio pira.
sio la kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho kwa kifupi linaitwa asante kwa kushiriki. Wakati wekundu wa Msimbazi tunashiriki kila ubingwa barani Afrika.
Eh?
Mabingwa yani katika ngazi za juu kabisa. Nimewaambia mimi toka jana wananchi hapa kwamba mtu mzima kama mimi aliyeiona hii mvua inanyesha inaashiria magoli, kila ikienda ikirudi goli moja. Jana imerudi mara tano, zilikuwa tano jana.
Ngoja hapo nakuunga mkono, nakuunga mkono ushirikina eh? Haya, endelea.
Unamunga mkono kwa?
Ushirikina, usikia anavyosema, isingekuwa mvua, isingekuwa mvua, mvua imenyesha mara tano.
Na magoli ya kubebwa.
Lakini pia wanasema nyie mmeloga sana, ndio maana ile mvua ikaja ya ghafla haijulikani ilipotokea.
Kwani wao wamecheza mpira wa kishule, watoto wa shule wale.
Kwa hiyo na wao walitakiwa wafanyeje?
Yanga ndio wameharibu mpira jana. Si unaziona mama zinagonga besela zinarudi. Tulitaka tupige kama Horoya.
Eh?
Tulitaka tupige saba kwa sababu Kibudi ilitakiwa jana mpaka inakwenda mapumziko ameshachukua mpira wake. Kisha piga hat-trick yake.
Lakini badala yake ikatokea nini?
Badala yake sasa Yanga wameloga sana mpaka mpira likaharibika, alidundiki.
Eh?
Alidundiki mpira jana.
Kwa hiyo tuseme kocha Nabi alikosea wapi ukilinganisha na Robertinho?
Sasa kila kitu kina saizi yake. Kimpira huwezi kulinganisha Tunisia na Brazil. Sisi tuna kocha mtaalamu anatoka kwenye chimbuko la mpira. Yaani wale ndio wanakuwa kama hata mchezaji bora wa dunia alitoka Brazil. Kwa hiyo kocha wetu sisi ni kocha bora.
Kwa baada ya kushinda jana ndio umekuwa Brazil, umetoka Brazil.
Kocha bora yule.
Kwa hiyo yule Nabi sio kocha bora.
Nabi. Nabi ukisema ni kocha bora unasema makosa.
Makosa gani? Yule kocha mzuri.
Kocha mzuri wa kutetemeka dakika zote 90.
Kutetemeka nini? Wewe mbona umebebwa ile kona?
Kona jana joka jeusi limekufa. Kocha bora haogopi kufunga.
Kona mbona umebebwa?
Kocha bora haogopi.
Kona mbona umebebwa? Au kwa nini mnatuumizia mchezaji wetu?
Nani?
Nyie.
Mchezaji gani?
Hata kadi ya mpeu kadi mnamkutua mgongoni, mnampiga chini. Kwani hujui ulikuwa unamuumiza nani uwanjani?
Unajua
Mayele umemuumiza mara ngapi?
yule alikuwa anacheza kwa pupa.
Alikuwa
Aliahidiwa ng'ombe na Wamasai.
aliahidiwa ng'ombe wapi?
Aliahidiwa ng'ombe na Wamasai. Sasa akawa anatumia nguvu kama makili.
Ah, kumbe alikuwa anacheza vile kutafuta ng'ombe.
Alikuwa anatumia nguvu, alikuwa kwa sababu ameahidiwa ng'ombe na Masai wa Morogoro. Ina maana jana Mayele kaharibiwa ahadi yake ya ng'ombe. Simba kaokoa ng'ombe za Masai 80 jana alizokuwa ameahidiwa Mayele kwamba akitikisa mabega tu Mayele achukue ng'ombe 80.
Alitoa nani ile kona?
Ina maana nyinyi hamkupata kona?
Alitoa nani kona ikaelekezwa wapi?
Nakuuliza, nyinyi hamkupata kona?
Jibu hilo kwanza hapo kwamba kona ile ilitolewa ni haki. Ile kona ilikuwa ni ya haki, ongea vizuri.
Kwani ile kona,
Alitoa nani?
mimi nasema kwamba ile goli la kona litoe
Unasikia?
iwe moja bila,
Wao kumbe wamekubali kwamba walikuwa wanabebwa.
sio kubebwa. Maana
Sasa kwa nini ilitolewa sasa kama ilikuwa ni halali?
wewe Yanga katiba yao iko hivi. Kuna katiba ya Yanga mstari wa 8 ibara ya 9 inasema bishana mpaka kufa. Ndio wewe sasa unabishana mpaka.
Unabishanaje sasa hapo?
Sasa ile kona ina ubaya gani kona hii?
We mzee wangu, mzee wangu, we mzee,
Umeutoa wewe kona. Alafu inaelekezwa kwa Yanga wapi na wapi?
Msikilizeni basi na yule kule. Hebu msikilizeni na yule shabiki.
we mzee wangu, we hivi jana wewe usingemfunga Yanga, ungechukua kombe gani? Kombe lako wewe katika mwaka huu ni kumfunga Yanga. Kwa hiyo wewe umefarijika kidogo, na mpira una matokeo matatu. Sio tumekupa matokeo, na matokeo tumekupa kwa ajili ya furaha kwa kweli. Bila hivyo wewe pale leo hakuna kocha, Wachezaji leo wale wote walionekana wazee, lakini jana wamefanya vizuri.
Na wangekufa uwanjani.
Wachezaji wale wamesharudi kwenye ujana.
Na wangekufa uwanjani.
Siku zote nyinyi mkifungwa, mkicheza mpira vibaya, wachezaji wazee, kocha mbovu. Hivi pale Yanga wachezaji wazuri, makocha wazuri, ila jana umefarijika, mpira una matokeo matatu. Furaha, kuwa na furaha, tutakutana kwenye kiwei.
Lakini unauonaje
Labda uloge kama ulivyologa jana.
baba, jana unauonaje mpira lakini katika timu zote ulichezwa vizuri?
Mpira ulichezwa vizuri. Sawa, katika
Eh?
Kwa matokeo yaliyopatikana yako sahihi kwa timu zote mbili.
kucheza mpira jana ulichezwa vizuri. Mpira ulichezwa vizuri. Tatu, Simba kamati yao ya ufundi lazima jana ipate matokeo kwa sababu lile ni kombe lao.
Kwa hiyo unaamini kwamba mchawi kwenye mpira huko?
Kwanza
Unaamini?
Mchawi upo kwenye mpira.
bwana tuna
Hata mitaani mchawi unafanyika, tunaona.
kwanza,
Kwa hiyo ina maana kwa matokeo ya jana wewe ulipendezewa kufungwa.
Hata sisi wenyewe tumeshacheza mipira. Na matokeo jana mpira una matokeo matatu, hakuna mtu anayependa kupendelewa kufungwa, lakini mpira una matokeo matatu.
Kwa hiyo basi, kwa maana hiyo basi washabiki wa Simba wana kila hali ya kufurahia mpira huu.
Ndio maana nimempongeza, ndio furaha yake, kwa sababu lile ndio kombe lake mwaka huu
Basi huo ndio ushabiki.
ila kuna kitu
kumfunga Yanga. Basi hiyo kwenye klabu bingwa haendi kokote, atapigwa hapa, atapigwa kule, alafu sisi tunaendelea na kwa mshangiliaji uwanjani.
pamoja na kunipongeza kwako, lakini umenikosea, niombe radhi.
Kwa lipi?
Unasema mvua kulikuwa na maji, ina maana sisi tulikuwa samaki
Nyinyi ndio kawaida yenu
Si ndio uchawi wenu?
eh?
hiyo, nyinyi hatushangai,
Si ndio uchawi wenu wa mvua?
Ndio maana ninapokuuliza.
hatushangai tuliona mechi yote atakayocheza Simba, hiyo mpaka inayokuja ni ya ajabu, na Simba
Ah, jua lingewaka.
Juzi mlikuwa mnasema kwamba iwe jua iwe mvua, mnyama tunamchinja, msemaji wenu. Leo tena mnaigeuka mvua, mnasema
Kwa hiyo Simba akawa kambale.
Ndio asili ya Simba.
bila mvua, ina maana sisi kambale.
Simba ni kambale, Simba ni kambale.
Si ndio uchawi wenu wa mvua?
Kwa hiyo mvua ndio asili ya Simba.
Ndio maana uniombe
Eti mvua ndio uchawi wenu wa asili.
Simba.
sio uchawi, ndio viashiria vya mnyama kwamba simba ukimwona
Umesikia kipindi cha masika.
Ah, unasikia amekubali yeye mwenyewe.
kanyeshewa na mvua usifikiri paka.
Eh?
Tulienda Angola sisi kucheza na Avyakao, ilikuwa mvua haijanyesha miaka 4.
Hapo sawa.
Anaingia pale mzee Alehemba mchawi, mvua lilinyesha usiku kucha na Avyakao kesho akaloa maji.
Eh?
Hey. Na kule Misri Zamaleki ilinyesha mvua hivyo hivyo. Vile ni viashiria vya mnyama. Simba akiona kuna mvua amenyeshewa na mvua, tunamwambia Yanga usifikiri paka.
Samahani kidogo.
Simba ni Simba tu.
Mzee nani mnamuita?
Leo
Wewe ngonya, ngonya. Wewe ngonya.
mnasingizia mvua.
Sio tunasingizia, ni uhalisia.
Uwanja wa jana haujaharibika kwanza.
Hujaharibika tu jana, kwani jana mvua
Haujaharibika.
Kwa hiyo Simba kageuka kuwa kambale tena, sio
haijaanguka uwanjani?
Eh?
Simba. Simba kageuka kuwa kambale, maana ana wakwambia Simba kwenye maji ndio zake.
Sasa
Sasa watu wanakwambia kabisa
Simba anageuka kuwa kambale saa nyingine.
Ndio maana umeambia ni asilia yake.
tulikuwa na mzee anaitwa Mzee Bamchawi.
Kwa hiyo asili yake Simba kuwa kambale.
babu unasemaje?
Niwasikilize maneno yao.
Eh.
Sisi tulikuwa na mtaalamu anaitwa Mzee Bamchawi.
Mbona jana kashindwa sasa?
Eh?
Eh.
Mzee Bamchawi hayuko Yanga.
Yuko wapi?
Hilo ni jina tu.
Yuko Simba.
Hilo ni
Eh?
Ah, jina tu.
Marehemu alikuwa Simba.
jina, marehemu ni jina tu, anaitwa Amili Bamchawi.
Jina tu. Ah.
Mm.
Kama jina lingine anaitwa kama huyu anavyoitwa anaitwa jina la ukoo wake, si ndio vile? Huwezi kumfanikia mtu alikuwa na jina la ukoo.
Kwa hiyo ukoo wake yeye ni mchawi.
Hivyo.
Haina shida hiyo.
Hilo ni jina la
Jina.
Leo wache waseme leo wana haki.
Haki yetu kusema.
Miaka mingi walikuwa wanakuja hapa wamekuwa kama mabubu.
Mdomo, lakini mimi nasema kweli ndugu zangu nini na mimi nawaambia mdomo ndio uliowaponza.
Watu wafurahi.
Tunachukua ubingwa mguuni kwa mtani na tunatangaza ubingwa. Usiseme hivyo wakati unapigana na mwenzio, mwanaume mwenzio. Sasa tunaenda kupigana. Kila mtu anakuwa na target zake pale, kaika malengo, kaika malengo yake.
Sasa unasema Yanga mdomo ndio umewaponza.
Mdomo.
Mbona Yanga anachukua kombe?
Kombe tu hapo. Unaweza kuchunga ng'ombe miaka 10.
Sasa unachukua nini?
Sikize kwanza. Unaweza kuchunga ng'ombe miaka 10. Siku ulivyo miaka 10 mwenye ng'ombe anakuja anachukua ng'ombe wake.
Sasa kwani wewe ulikuwa unacheza ili uchukue nini? Si kombe.
heshima ya mnyama.
Heshima ya nini? Ya mnyama. Kwani mimi sijakufunga? Nimekufunga mara ngapi?
Ah, waje mpira.
Wewe kwanza bado unadaiwa wewe.
Nadaiwa na nani?
Simba umepigwa goli 6 mpaka sasa hivi hujarudisha.
6, 4,
Sasa goli 6
Jana sisi
5.
haya ni matokeo ya mpira. Hata goli 10 mtu anafungwa, lakini nani anapigwa mara nyingi?
tulitaka tukupige kama horoya jana.
Nani anafungwa mara nyingi?
Jana zilikuwa 7 jana.
Nani kafungwa mara nyingi?
Simba anafungwa mara nyingi.
Jana zilikuwa 7.
Kwani hujaona Man U akapigwa goli 6, lakini.